Kawaida yetu kukuletea listi kali zenye vitu mbalimbali, na leo listi ya leo ni wasanii wa cheshi au charming stars kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Kama kawaida tunaanzia chini tunapanda juu. So kama kawaida kwenye namba 10 yupo Nay wa Mitego. Bana, sijui wewe unamjuaje Nay wa Mitego, lakini ninachoweza kukwambia mimi Nay wa Mitego ni mmoja kati ya washikaji ambao ni marafiki, alafu wako very much charming, ni mshikaji yani. Unawezekana humfahamu, lakini ukiwa shabiki ambaye huna lengo lolote la kumdhuru, basi ujue hapo mnaweza mkapiga tano, mkapiga story na kila kitu kikawa sawa. Na hivyo ndivyo ambavyo Nay wa Mitego yupo. So wewe kama ulikuwa humfahamu Nay wa Mitego, unaamini mshikaji mbona kama muda wote anaweza akakutia mangumi nini, hivyo sivyo kabisa. Nay wa Mitego ni mshikaji kinoma noma, na watu wake wa karibu wanakuambia vitu vingi sana, lakini mojawapo hawatakwambia kwamba hawatasahau kukuambia kwamba Nay wa Mitego ni mcheshi sana, kwa sababu ndivyo ambavyo yupo. Sasa unakataa asili, wewe ni nani tena, si ndio? So Nay wa Mitego yuko hivyo na yuko kwenye namba 10. So tupande juu ambapo hapa tunakutana na Joel Master. Yo, Joel Master ni Juma eh? Yes, ni Juma mahi wetu kabisa kutoka pale Jua Kali. Bana, Joel Master ni mmoja kati ya washikaji ambao wanachekesha kinoma noma, yani ni mcheshi alafu pia ni charming, mshikaji charming sana. Vitu ambavyo unaweza ukavipata kwa Juma ni hivyo, yani hauwezi ukakutana na Juma usicheke au asikuchangamkie, yani ndo mmekutana lakini anaweza akakuchangamkia sana hadi wewe mwenyewe unaweza ukawa unashangaa kwamba imekuwaje na vitu kama hivyo, lakini ndivyo ambavyo yupo. So ni mtu friendly, ni mtu rafiki sana, mcheshi kama kawaida. Tumemwona sana na najua watu wengi sana tumemfahamu Joel Master au Juma kwenye Cheka Tu. Cheka Tu ndipo alipoanzia, ndio platform ambayo ilimtoa sisi tukamuona, tukamkubali kwa mikono miwili na anaendelea kutendea haki. So utapata hata kwenye page yake ya Instagram tuna vichekesho vingi sana ambavyo anaviweka. Alafu ni kama anatujua sana mashabiki zake tunataka kitu gani, lakini pia ni kama anawajua sana watoto wa kike, kwa sababu kuna vitu anaongea hadi watu wengi kwenye comments naonaga wanamuuliza, wewe Juma umevijulia wapi hivi vitu? Lakini ni mtu ambaye yuko very creative, comedy anaijua na ni mshikaji pia. So nje na mambo ya kuchekesha kama kazi, lakini pia ndivyo alivyo kwenye maisha halisi na ni mshikaji pia, ni familia kabisa. So iko hivyo kwa Joel Master, mshikaji wetu kabisa, Mahi Diha, yani yeye ameanzisha hizi challenge na haya majina, lakini pia tunapita nayo vizuri kabisa kama yalikuwepo siku zote. Huyo ni mtu wangu wa 9 kwenye hii list ya mastaa ambao ni wacheshi, mastaa wa kiume tunaanza nao. So tupande zetu kwa namba 8 ambapo hapa tunakutana na Leonardo. Leonardo ni mchekeshaji pia, bado yuko Cheka Tu. Wengi tumemjulia huko, lakini pia kupita kwenye page yake ya Instagram vitu ni vingi sana. Of course Leonardo ni yule ambaye siku zote ameendelea kuwa mtu rafiki sana, yani washikaji wa karibu, lakini pia wewe pia ukifuatilia tu page ya Instagram unaweza ukamjua mtu kama ulikuwa ufahamu. So kama mtu ni mcheshi utamjua tu huyu mtu ni mcheshi, na kuna watu ni wacheshi lakini hawataki mazoea. Lakini Leonardo yuko very much friendly. Nadhani mipaka ipo kwa kila mtu, so usizidishe sifa, usizidishe mazoea, lakini vitu vingine vinakaa safi tu, na ndivyo hivyo ambavyo yuko Leonardo bwana. Leonardo ni mcheshi kinoma, lakini pia yuko very much friendly. Kwa hiyo unaweza ukamwendea pale mkapiga story. Nasikia wanaume wanaweza kupiga story bila hata kujuana majina, afu ikawa fresh, tofauti na wanawake, lakini nahisi wanawake pia wanaweza bana. Iko hivyo. So tupande juu, tupande juu, tupande juu, tunakutana na Hemedi PhD. Hemedi bwana ni bwana ududu. Yaani kitu cha kwanza ambacho kinachekesha kutoka kwa Hemedi ni namna ambavyo anatamka jina lake. Ukimwambia hebu wanakuita nani vile, utaona sasa ataanza oh my god, oh my god, sijui na nani atataja jina lake pale. So hiyo ni sehemu ya kazi labda tuseme, lakini pia ni sehemu ya maisha yake. Ucheshi, vitu vya burudani ndio vitu vinamuendea vizuri sana. Nachopenda kutoka kwa Hemedi ni kwamba yeye kusema kweli Ni kitu amezoea, yani hawezi kukuacha kwamba asikwambie sehemu labda umemkosea, labda kuna kitu hataki. Yuko very much open, na nadhani hii inasaidia sana. So wanaume wengi wanakufa kwa sababu hawaongei, lakini Hemedi yuko tofauti sana. So the guy is charming, ni mtu mcheshi, ni mtu rafiki sana. So unaweza ukamwendea humfahamu, lakini ukiwa hauna shida ya kumshurutisha, kumfanya nini, kumvunjia amani, anaishi na wewe fresh, alafu utakuja kuona namna ambavyo wasanii mnawachukulia huko nje ni tofauti kabisa na namna ambavyo wapo. Twenzetu namba 6 yuko G Nako G Warawara. Yes, bana, G Nako komando mwenyewe ni mshikaji sana. Yaani kama hujakutana naye, sikukutana naye utakuja kuniambia. G Nako ni mshikaji kwa sababu hana mambo mengi sana kwenye vitu vyake. Yaani sio kwamba sema bana mimi nikishuka kwenye gari naenda dukani moja kwa moja nikitoka nimesepa. No, kuwapa hai watu ni kitu amezoea. Alafu pia ni mcheshi. Yaani unajua watu wa Arusha wako very much friendly tukiachana kila kitu. So G Nako ni nyumbani kabisa, Iringa, vitu kama hivyo. So G Nako ni rafiki, ni mtu ambaye unaweza kupiga naye story safi kabisa, mkamaliza siku ikaenda vizuri kabisa. Ndivyo alivyo na hana mambo mengi. So G Nako hana mambo mengi. Kukutana naye piga tano, piga story, kila kitu kinaenda fresh kabisa. Tuanze kwa namba 5 ambapo hapa tunakutana na Kusa. Yes, Kusa ni mcheshi rafiki zanguni. Kama hujakutana naye fanya namna ukutane naye, lakini usiwe na malengo tofauti. So Kusa kinachosaidia kwenye mziki wake, of course, asingekuwa rafiki na watu, hilo hayo yote tungeona tu kwamba Kusa anaimba lakini anadharau. Lakini Kusa ana heshima na ni mtu mmoja ambaye ni kama rafiki wa kila mtu, kwa sababu hana vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasema kwamba bwana mimi sitaki watu wa namna hii. No, Kusa ni mtu anapenda mashabiki zake, anapenda kuwa rafiki wa kila mtu, kwa sababu ukimpenda yeye utapenda na mziki wake, na ndivyo ambavyo amejiweka. So amekuwa rafiki wa kila mmoja, amekuwa na discipline kubwa sana ambapo anakuwa labda kwenye kazi na akiwa nje ya kazi. So kwa sababu leo tunaongelea nje ya kazi, Kusa ni mmoja kati ya washikaji charming sana. Ukipata nafasi kula gwara. Tuanze kwa namba 4 ambapo tunakutana na Mbosso Khan. Mbosso utakutana naye sehemu nyingi sana. Kutokea kuwa video vixen utakutana naye kwenye kazi, lakini ukiwa kama shabiki unaweza kukutana naye kwenye stage. Kama nilivyowaambia, yani mtu akiwa rafiki utamjua na mtu akiwa na shari pia utamfahamu. So Mbosso yuko hapa kama mmoja kati ya washikaji ambao yuko very much friendly na ni charming guy to ever come across. Yani vile vitu unavyoona labda Mbosso ashai kupanda kwenye Wasafi Festival stage, alafu yuko na sigara na ugali na alikula hivyo vitu viwili. Hicho ni nini mnaita? Watu walicheka sana, watu waliburudika, lakini ni moja kati ya washikaji ambao wana upendo sana kwa sababu matukio mengi yalimtokea mwezi wa 11 mwaka jana. Yani alifungiwa na BASATA, mara mpiga picha wake ameumizwa, lakini hakuonyesha kwamba bana lolote alimkuta au namna gani, alimpa pole, akasema maneno fulani ya kumtia moyo. So ni mtu ambaye yuko hivyo, ana love ya kutosha. So kama yeye yuko hivyo kwa watu wake wa karibu zaidi, lakini pia kama ufuatilia page yake Instagram, pia let's say hata ukimwona live, ni mtu ambaye kupeana tano na mtu, kupiga story sio shida zake, ni kwamba sio mbaniaji. Yani kwa nini abane, si ndio? Sawa bwana, tuanze kwa namba 3 ambapo tunakutana na Barnaba Mopao mwenyewe. Yo, Barnaba ni mshikaji sana. Sijui, lakini namna ambavyo nimekupangia hapo ndivyo ambavyo wapo, let's say. Yani Barnaba ni mtu poa sana kwenye kuwa karibu na watu wengi sana, kwa sababu namna ambavyo yeye amejiweka ni kwamba kila mtu anaweza kuwa rafiki yake, alafu kila kitu kikaenda, kwa sababu unajua hauwezi kufanya kitu ukiwa peke yako. Ndivyo ambavyo Barnaba anaamini na ndivyo ambavyo vinamsaidia, kwa sababu amejitengenezea umaarufu mkubwa sio tu kwenye mziki, lakini hata mtaani watu wanamuelewa. Ukipata nafasi chukua time yako ujue background ya Barnaba. Ndio maana yeye kuishi na watu vizuri ni kawaida, alafu ni kitu ambacho amekizoea pia. Huyo alikuwa namba 3, Barnaba Classic, inasimama hivyo list yetu. So tuenzetu kwa namba 2 ambapo hapa tunakutana na Stan Bakora. Yo, Stan Bakora, watu wengi sana wanamchukulia kama pacha wake Nay wa Mitego. Yaani Stan Bakora anaiga vitu vingi sana vya Nay wa Mitego. Sio sauti sasa hivi ukimsikiliza Stan Bakora utaona wanafanana, lakini kuna namna pia ambavyo amejiwekea yeye mwenyewe. Lakini achana yote, yeye pia ni mcheshi kwa asili, lakini pia ni mtu charming sana. Unaweza kukutana naye mkapiga story fresh. Jina kama utataka kumtajia hiyo ni mwishoni sana. Yaani hana shida kama hizo kwamba naongea na nani kwanza, yani hayuko hivyo kabisa. So hivyo ndivyo ambavyo Stan Bakora yupo. So ukimwona popote mpe gwara. Na anayetukamilishia listi hii basi ni Joti ambaye of course ni mmoja kati ya wachekeshaji wakubwa wakongwe, alafu amepata tuzo nyingi sana. So hii inakuwa sio ngumu sana kumalizia kwa sababu Joti ni mmoja kati ya watu wacheshi sana, alafu yuko kwenye game kitambo sana, alafu pia ni mtu charming.